Katika hotuba yake ya kwanza tangu uchaguzi mkuu wa Agosti 9 kufanyika, mgombea kiti cha urais Raila Odinga amewataka Wakenya kote nchini kudumisha amani tunapoendelea kungojea tangazo rasmi la mshindi wa urais kutoka tume ya IEBC.
We want to thank the Lord for having brought us so far. We've gone through a very challenging period in our country, going through election campaigns, but we also want to thank the Lord that the campaigns have been peaceful. The elections also have been peaceful so far. And we just want to hope that this peace will prevail even after the elections are over, because we are part of the parcel of one nation, and we want Kenya to be even stronger going forward.
Raila Odinga ambaye aliandamana na wandani wake wakiwemo Martha Karua na Kalonzo Musyoka katika ibada ya Jumapili katika kanisa la ACK St Francis Karen, alisema ana imani kuwa mrengo wa Azimio utaliongoza taifa hadi katika mji waliowaahidi wa Canaan.
We sang our national anthem, which says that Lord bless this land of ours. Justice be our shield and defender. We may dwell in unity, peace and liberty. Plenty be found within our borders. And in the Bible, the land where plenty is found is called Canaan. And that's why we said we in the Azimio la Umoja Kenya want to take our people across River Jordan into Canaan. And we hope that we will be able to enjoy life in Canaan.
Wandani wa Raila aidha walirejelea wito wa amani kwa Wakenya na kuwataka kuwaacha wafanyikazi wa IEBC kutekeleza wajibu wao kikamilifu ndiposa waweze kutangaza mshindi wa kiti cha urais.
We just want to ask for patience across the country as IEBC concludes the assignment that they have. They are the ones with the legal mandate to announce the presidential winner. So you may have your figures, statistics, etc., showing who is leading, as we do have, but we are not allowed by law to pronounce a presidential winner. So let us wait. As we wait, we want to also plead and talk to our supporters across the country that we need to maintain peace. And this even goes to those who are our competitors. We have a country, and this is the only country we have.
Aidha, waliwashukuru Wakenya waliowachagua viongozi walio chini ya mrengo wao wa Azimio, wakisema wana idadi kubwa ya viongozi waliochaguliwa katika nyadhifa zote.
And I want to just thank those who have voted for our presidential candidate and all our candidates from MCA to the presidency across the country. As you can see, the country is basically painted blue. In terms of governors, we have the majority governors. In terms of members of parliament, and I think we make mistakes, members of parliament include Senate and National Assembly. We have the majority in the country. And so even MCAs, I'm sure, if you look across the country, we have dominated most of the county assemblies.
Viongozi wakichukua fursa hiyo na kushukuru Mungu kwa amani na kuwaongoza katika safari yao. Dennis Mwendwa, Undugu TV.